المستمعون المشاهدون الكرام، أحييكم بالتحية المبارك الطيبة من عند الله عز وجل، التحية لأهل الجنة اللي هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu mnayenifuatilia katika Hasanaatu TV, nawasalimia kwa salamu ya baraka, salamu ya watu wa peponi, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa ya Al-Aqidatu Al-Islamiyya. Natoka kwenye swali la tatu, hal nalbasu al-khayta walhalaqata lishifai, je, tuvae hirizi? Alkhayta ni hirizi, imma ya kamba, walhalaqa ni hirizi, imma ya bangili, lishifai, kwa ajili ya tiba. Leo kuna watu wanaonekana wanamume wamevaa mabangili mikononi, zile ni hirizi na hawana hoja ya kujitetea. Kama watadai ni mapambo, basi wao hawaruhusiwi kuvaa bangili. Wanavaa bangili kwa sababu ni hirizi, ni kinga kwao, kama walivyodanganywa na hao waliowapa vitu hivyo. Na wengine kuna pete wanazivaa, lakini ni hirizi. Wanavaa pete lakini ina hukumu ya hirizi, pete ya simba, ya chui, ya nini, wahalumma jarra. Hawa wavaaji wana makusudio yao, na kama umevaa kama ni sunna pia utalipwa kwa makusudio yako. Lakini katika zama hizi za uongo na udanganyifu, wengi wanaovaa vitu hivyo vinakuwa viko katika upande wa hirizi. Sasa je, tuvae hirizi kwa sababu ya ponyo? La nalbasuhuma, hatuvai hirizi hizo. Liqauli llahi taala, kwa kauli ya Allah, wa in yamsaska Allahu bidurri, na Allah akikupa maradhi, na Allah akikuingiza kwenye matatizo, fala kashifa lahu illa hu, hakuna wa kuyaondoa matatizo hayo isipokuwa ni yeye. Suratul An'am ya 17. Aya inatuonyesha kwamba mwanadamu inatakikana imani yake aifungamanishe na Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwenye vitu. An Hudhaifata annahu raa rajulan fi yadihi khaytun min alhumma, kutoka Hudhaifa. Wa man huwa Hudhaifa ibn al-Yaman? Hudhaifa ni nani? Innahu sahabiyun jalil, ni sahaba mtukufu, aminu sirri li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, msiri wa mtume alayhi salatu wassalam. Annahu raa rajulan fi yadihi khaytun min alhumma, alimwona mtu mmoja mkononi mwake kuna hirizi ya kuzuia homa. Faqata'ahu, wakaikata. Watala qaula Allahi ta'ala, na akasoma maneno ya Allah, wama yu'minu aktharuhum billah, na wala wengi wao hawamuamini Allah illa wahum mushrikun, isipokuwa na wao ni washirikina. Hii ndo hali ya Waislamu pia. Sasa anaswali amefunga hirizi, Anaswali anapiga ramli, anaswali ana ushirikina. Nasalullah salama. Hadithun sahih rawahu Ibn Abi Hatim, amesimulia hadithi Ibn Abi Hatim. Hal nualliqu alharazata alkharazata, je, tuning'inize hirizi? Walwadaa, wadaa pia ni aina ya hirizi. Wanahauhuma, na mfano wake, min alaini, kwa ajili ya kuogopea vijicho. Leo kuna baadhi ya nyumba ukiingia sebureni, juu kuna karatasi imeandikwa Yasin, wanaona kuwa ni kinga inayowakinga. Karatasi imepigwa na mioshi mpaka wino umekuwa mweusi. Hujaambiwa uning'inize Yasini juu, wala hujaambiwa uning'inize Ayatu Kursiyu. Wewe umeambiwa Yasini uisome ndani ya nyumba, uisome wewe. Ayatu Kursiyu uisome wewe, sio uning'inize. Kwenye baadhi ya gari za watu wameweka Yasini wakiamini kuwa ni kinga. Haya ni makosa. Kwenye mabasi, kwenye gari za binafsi, kwenye majumba ya watu, kwenye migahawa ya watu, kwenye nini na nini, haifai kisheria. La nualliquhuma min alaini, hatuvining'inizi na kuvaa vitu hivyo kwa ajili ya kuogopea vijicho. Liqauli llahi taala, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, Allah akikupa maradhi, Allah akikupa matatizo, hakuna mwenye kuyaondoa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi alayhi salatu wassalam, na kauli ya Mtume, man allaqa tamimatan faqad ashrak, atakayevaa hirizi atakuwa amemshirikisha Allah. Hadithun sahih rawahu Ahmad. Atamima, hirizi nini? Alkharazatu au alwad'atu tuallaqu min alain, ni hirizi ambayo mtu anaivaa au anaining'iniza kwa ajili ya kuogopea kijicho. Tiba ya kijicho Mtume ameelekeza, wewe inatakiwa uifuate, uishike. Kaelekeza nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ili uweze kujikinga na kijicho? Sio kuviweka vitu mbele kwamba vyenyewe vikukinge wewe, hiyo hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe na tahadhari katika mlango wa hirizi. Kuna baadhi ya watu walipoona baadhi ya wanaochuoni wamezungumzia hirizi za ndani ya Qur'ani, wakafungua mlango huo, wakaona sasa ndiyo sehemu ya kuwatengenezea watu hirizi, wanaingia nazo chooni, wanafanya hivi na hivi, wakaona kaupenyo kwenye jambo hilo, basi ndio wakafungua mlango. Hii inafaa bana, hii ya Qur'ani umeandika hirizi la Qur'ani, wewe unasema hii inafaa, huku naingia nayo chooni, huku nafanya nayo hivi, huku nafanya hiki, bila kujua uhalisia wa jambo hilo umekaa vipi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo inatakiwa watu watanabahi nalo na wasilichukulie kiurahisi. Nasalullah salama. Ndugu zangu, tunaingia katika mlango ambao atawassulu wa talabu shafaa, mlango ambao ni hatari sana. Tafsiri ya neno tawassul wa aqsamuhu, na vigawanyo vyake, wa hukmu kulli qismi min adillat ma'a adillatihi, na hukumu ya kila kigawanyo pamoja na dalili yake. Awalan, taarifu tawassuli, kwanza taarifu ya hii tawassulu ni nini?
Tawassulu lugha, neno tawassul kilugha, ataqarrubu ni kujikurubisha. Walwasila, na neno wasila, hiya alqurbatu walwasita, ni ukaribu na ukati. Yuqalu tawassala ila rabbihi biwasila, amejikurubisha kwa Mola wake biwasila, kwa njia. Taqarrubu ilayhi biamal, maana yake ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo. Tafsiri hii imekuja katika Tahdhibu Lugha lilAzhari na Alqamus Almuhit. Ama tawassul silaha, ama tawassul kisheria, faqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, lafdhu alwasila, neno wasila, watawassul, na kujikurubisha, fihi ijmal wa ishtibah, ndani yake kuna ijmal, maana yake imekuja katika ujumla, washtibahu, na kuna ukakasi. Yajibu an tuarafa maanihi, inatakikana iweze kutambulishwa maana yake. Kuna ishtibahu, kuna uzito, kuna ukakasi ndani yake. Wayuta kulli dhi haqin haqqahu, na kila chenye haki kipewe haki yake. Na taarifu itakayokuja katika tawassul, ma warada bihi alkitabu wa sunna, ni ile ambayo iliyopokelewa na kitabu na sunna. Min dhalik, katika hilo, wa maanahu, na maana yake, wama kana yatakallamu bihi sahaba, na ile tawassul ambayo walikuwa wakizungumzia katika tawassuli hiyo masahaba, wayafalunahu, na wakitekeleza, wa maana dhalika, na maana hiyo, na maana hilo. Haya maneno yamekuja katika Qaidatul Jalila fi tawassul wal wasila, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Thumma bayyana hadha al-ijmal, kisha bainisha maana ya ujumla wa neno hili. Faawdih maana alwasila, weka wazi maana ya neno wasila fi alqurani wassunna, iliyokuja ndani ya Qurani na Sunna, wa kalamu sahaba, na maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa maana tawassul inda almutaakhirin, na ulete tafsiri ya maana ya tawassul inda almutaakhirin, kwa wanawachuoni waliokuja nyuma, mida imekwisha kwenda. Kama unataka kupatia haki, bila hivyo utakwenda na maji. Maana alwasila fi alquran, maana ya neno wasila ndani ya Qurani, maanahu alqurbatu, ni ukaribu. Wa maana imekuja wabtaghu ilayhi alwasila, na tafuteni kwa Allah ukaribu. Utulubu alqurbata ilayhi, tafuteni ukaribu wa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ataqarrubu ilayhi bitaatihi, maana yake ni kujikurubisha kwa Allah kwa kumtii, wal amalu bima yurdihi, na kufanya matendo yanayomridhisha Allah.
Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, na tafuteni kwake yeye kujikurubisha. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, alwasilatu allati amara Allahu an tubtagha ilayhi, ukaribu ambao Allah ameamrisha utafutwe kwake yeye. Wa akhbara an malaikatihi, na akazungumzia kuhusiana na malaika zake, wa anbiyaihi, na manabii zake, annahum yabtaghunaha ilayhi, kwamba wote wanaitafuta kwake yeye Allah. Hiya ma yataqarrabu bihi ilayhi au hiya ma yutaqarrabu bihi ilayhi, ni yale mambo ambayo mja anajikurubisha kwake yeye Allah, min alwajibati, katika mambo ya wajib, walmustahibati, na mambo ya sunna. Haya maneno yamekuja vile vile katika Qaidatul Jaliya fi tawassuli wal wasila. Maana alwasila fi sunna, maana ya neno wasila katika sunna, hiya darajatun fi ljanna, wasila ni cheo na daraja iliyoko peponi. Linabii alayhi salatu wassalam khasa, kwa mtume maalum, ni special kwa mtume. Ala Sheikh al-Islam, lafdhu alwasila, neno wasila fi alahadithi sahiha, katika hadithi sahihi, kaqaulihi sallallahu alayhi wasallam, salu llaha liya alwasila, niombeeni kwa Allah wasila, niombeeni kwa Allah ukaribu, niombeeni kwa Allah njia ya kuelekea kwa Allah. Fa innaha darajatun fil janna, kwa hakika wasila ni daraja na cheo kilichoko peponi. La tambaghi illa liabdi min ibadillah, hawezi kukipata cheo hiko isipokuwa ni mja katika waja wa Allah. Wa arju an akuna ana dhalika alabd, na ninataraji kwamba huyo mja atakayepewa cheo hiko na daraja hiko ni mimi. Faman sala Allah liya alwasila, atakayeniombea kwa Allah mimi njia na ukaribu, halat alayhi shafaati yaum alqiyama, ataingia katika orodha ya watakaopata uombezi wangu siku ya Kiyama. Akhrajahu al-Bukhari. Hii ni maana alwasila fi sunna, na kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, man qala hina yasma'u nida, atakayesema pindi anaposikia adhana, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ewe Mola wa wito huu, wasalati alqaima, na sala iliyosimama, ati Muhammadan alwasila, mpe Muhammad wasila, walfadila na fadla, wab'athuhu maqaman mahmuda, na umfikishe eneo lenye kuhimidiwa, na umpeleke eneo lenye kuhimidiwa, alladhi wa'adta, ambalo umemwahidi, innaka la tukhlifu almi'ad, halat lahu shafaa, ataingia kwenye orodha watakaoombewa. Hadhihi alwasila linnabii khasa, hii ni wasila ya mtume peke yake. Walwasila bihadha almaana ghayra muradati fi bahthina hadha, na neno wasila kwa maana hii sio makusudio yetu katika upekuzi huu na uchambuzi huu. Maana tawassul fi kalami sahaba, maana ya kutawassal kwa maneno ya masahaba. Masahaba walikuwa wao wanakusudia nini tawassul? Wa amma tawassul bin nabii, ama kutawassal kwa mtume, fi kalami sahaba, kupitia maneno ya masahaba, fayuriduna bihi atawassul biduaihi, masahaba wote walikuwa nakusudia kutawassul, kujikurubisha, biduaihi, kwa dua ya mtume, wa shafaatihi, na uombezi wake. Haya ndio makusudia masahaba. Masahaba kukusudia tawassul kwenda kwenye kaburi.
Hiyo ndugu yangu, inatakiwa utanabah, kwa sababu tumeingia katika mlango ambao ni hatari sana. Mtu akifanya mchezo anakufa vibaya. Nasallallahu salama, sallallahu an yataqabbal a'malana wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, fa innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa leo tutasimama hapa insha Allah, tutaendelea kwa sababu tumeingia kwenye kipengele ambacho ni hatari na kinahitaji umakini sana, ili itikadi yako iweze kuwa ni salama na uweze kufaulu fi dunia wal akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.